Yes, kama ilivyo ada, hii ni Mponela Updates, imekuwa ikikuletea updates zote za msingi. Sasa leo hii bwana, tumekuja kuona shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF imeweza kutoa draw yake ya kwanza kabisa ambayo kila klabu imeweza kupangiwa na klabu ambayo itaweza kukutana katika hatua za awali. Yani katika hizi hatua za mwanzo kabisa kuna klabu ambazo zinaweza kukutana. Sasa kwa upande wa Tanzania ni kwamba wao kuna Young Africans pamoja na Simba Sport Club, huku Simba Sport Club wakiwa wamepangiwa na timu moja hivi inaitwa Gaborone huku kutoka Botswana. By the way, ni timu moja ambayo iko na rekodi nzuri sana, huku upande wa pili wao Young Africans wakiwa wamepangiwa na Wiliete kutoka Angola. Ni timu moja ambayo iko poa sana by the way, kama umefuatilia pia. Lakini pia vipi kwa upande wa Simba Sport Club, kama unavyojua ni timu moja ambayo inakutana nayo ni timu moja hatari sana by the way, kutokana na sifa ambazo zimekuwa zikionyeshwa kule kwamba ni moja ya klabu ambazo zimefanya vizuri kwa upande wa nyuma. So kwa upande wa Gaborone wao bwana wamejipanga kuweza kukabiliana na Simba Sport Club, lakini pia hizi timu ambayo itaweza kuchukua ushindi basi itaweza kukutana na timu hizi hapa mbili ambazo Simba Bora hii kutoka Zimbabwe au itakutana na Nsingizini Hotspurs, hii ni timu kutoka South Africa. So kama itatokea Simba watafuzu kwenye hatua ya awali, basi itaweza kukutana na hizo timu mbili ambazo nimezitaja hapo. So ni kama hatua ambayo ni nzuri sana kwa upande wa Young Africans, na ilivyo ada ni kwamba pia hizi hatua za awali kuna timu mbili tu ambazo haziwezi kuingia kwenye mashindano haya. By the way, kuna Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Kama unavyojua Al Ahly wao kutoka Misri, basi hawataingia kwenye mashindano ya awali, kwa hiyo wao hawapo, wao wataingia direct au moja kwa moja kwenye makundi ya mwisho kabisa. So tuone vipi itakuwaje katika kile ambacho kimeweza kutengenezwa hapa. Je, Simba watatoboa pale Gaborone au Young Africans wataweza kutoboa pale Angola? So ngoja tuone itakuwaje. Hii ni Mponela Updates. Kumbuka tu imekuwa ikikuletea updates zote za msingi ambazo zinafanya vizuri. By the way, usahau kusubscribe. Bye bye.